Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tukianza na habari Tanzania, mwenyekiti wa bodi ya Parole Augustine Lyatonga Mrema amelitaka jeshi la polisi nchini kuwakamata watu wanaofanya biashara ya dawa za kulevya badala ya kuwakamata watumiaji ambao tayari ni waathirika na wanahitaji tiba. Taarifa ya Rahel Chizoza inasomwa hapa studio na Philip Mwihava.
Vijana na watoto wengi wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya uhalifu kutokana na kuwa na marafiki wasiokuwa sahihi. Miongoni mwa vijana hao ni Jackson Kayogo mwenye umri wa miaka 17 ambaye alijikuta akiangukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Rafiki yangu ambaye tulikuwa naye karibu ndo alioniingiza kwenye madawa ya kulevya, ila baadaye tukaja tukaachana, nikabaki kivyangu huko Dar es Salaam. Sina ndugu, na nilikuwa naishi peke yangu, nalala nje.
Baada ya kupoteza matumaini, kijana huyo anapata tumaini jipya baada ya kuanza kutumia dawa za methadone na kuangukia wazazi wake.
Namshukuru Mungu, naambia wazazi wangu wanipokee kwa mikono miwili na nawaomba wanisamehe kwa kitu ambacho nilichokifanya.
Si Jackson peke yake, wapo vijana wengi ambao wameamua kueleza visa walivyokutana navyo na kutoa maombi yao kwa mwenyekiti wa bodi ya Parole Augustine Mrema.
Kama umeamua kulivalia njuga hili swala, tunaomba tushirikiane kwa pamoja, yaani huku watu wawe wanapona na hao wauzaji wawekwe wazi na washughulikiwe.
Tunahitaji kuwasaidia waraibu wenzetu kurudi katika jamii, wapewe elimu na wale ambao hawajaingia waingie, kwa sababu wanapofurika kwenye majela si makosa yetu sisi waathirika.
Baada ya kusikiliza ushuhuda na maombi ya watumiaji wa dawa za kulevya walioacha, mwenyekiti huyo wa Parole akataja fursa inayoweza kutumiwa na vijana hao.
Mnaweza muwezi? Wanaoweza mikono juu. Haya. Kwa hiyo badala ya kuwapa watu wenye hela kazi ya kusafisha mji, tupewe sisi mateja.
Mrema pia akatoa rai kwa jeshi la polisi.
Ukishaanza kutumia hizi dawa za kulevya, ukishakuwa addicted, mahali pa kupelekwa sio mahabusu gerezani, wala sio kwenda kufungwa. Hiyo sio solution.
Kukutana na Mrema na vijana hao ni mwendelezo wa kampeni yake ya kupunguza msongamano magerezani kwa kupunguza vitendo vya uhalifu ambavyo ndiyo chanzo cha kwenda magerezani.
Mkutano mkuu wa dharura wa chama cha walimu manispaa ya Dodoma CWT umeingia dosari na kushindwa kufanyika baada ya kuzuka kwa mvutano kati ya viongozi na wanachama wa chama hicho, hali ambayo imelazimu jeshi la polisi kuwatawanya walimu hao. Sharifa Mdeme kutoka Dodoma ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Pamoja na mambo mengine, mkutano huo ulikuwa na ajenda mbalimbali zikiwemo za ubadhilifu wa fedha pamoja na hatima ya mweka hazina ambaye amesimamishwa tangu mwezi Disemba mwaka jana. Akitoa taarifa juu ya maazimio yaliyofikiwa na wajumbe wa mkutano huo, katibu mkuu wa CWT Manispaa Dodoma Maswi Raphael amesema wajumbe wameazimia kuvunjwa kwa uongozi wote wa chama hicho isipokuwa katibu.
Amekuwa na matumizi mabaya ya madaraka na amekuwa anashawishi makatibu na weka hazina kufanya vitu ambavyo sivyo. Baada ya kuja mimi nikamwambia afuate sheria na taratibu. Lakini kumbe wajumbe wa mkutano mkuu walikwisha mjua. Kwa hiyo alikuwa na hofu leo wanamkataa, na kweli wamemkataa hata kama mkutano haujaisha. Haitakiwi kabisa hata mmoja, yani hawatakiwi. Mkamati unaje nimebaki mimi.
Kufuatia azimio hilo, mwenyekiti wa chama hicho Manispaa ya Dodoma Samson Mkotia pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji Mdanga Yusuf ambao wanadaiwa kukataliwa na walimu hao wakidai kuwa wanaviachia vyombo vya sheria kwa ajili ya kuchunguza sakata hilo.
Tunao vyombo vizuri vya kuchunguza haya mambo na natoa wito vije viangalie hili jambo lina sura gani ili wanachama wetu wapate uhalisia.
Hii figisu figisu ni watu wameshibishwa mambo ili watutoe sisi tarehe 25 sisi tukaibuni hoja, na wakiweka watu wengine hiyo hoja ya milioni 30 za wanachama imekwisha na milioni 10 point ngapi za mfuko zimekwisha.
Mwenyekiti wa CWT mkoa wa Dodoma Augustino Njamasi amesema mkutano huo umevunjwa kutokana na mwenyekiti wa CWT Manispaa na kamati yake kuwa na matumizi mabaya ya madaraka.
Katibu hana mweka hazina. Mweka hazina wa muda ambaye alitakiwa aendelee na katibu kwa mujibu wa katiba, naye wakaja wakamkataa kwamba amekuwa mchochezi, anashirikiana na mkoa kumuumbua nani Mwenyekiti ubadhirifu wake. Sasa alitaka watu wakae kimya kwa wakati anafanya mambo yasiyofaa.
Migogoro mingi ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam inaelezwa kuwa migogoro hewa kutokana na baadhi ya watu kuitumia kuwarubuni wakazi wa maeneo mbalimbali ndani ya manispaa hiyo kwa maslahi yao binafsi. Nani ametoa kauli hiyo na ni kwa namna gani basi wananchi wameathiriwa? Hebu ungana na taarifa ya Ntibashima Edward ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Wakazi wengi wa Mji Mpya na Meko kata ya Kunduchi jijini Dar es Salaam walipatwa na mshtuko baada ya kuarifiwa kuwa makazi yao yatabomolewa endapo hawataondoka eneo hili. Wakavuta kumbukumbu juu ya maeneo yaliyowahi kukumbwa na adha hiyo ya bomoa bomoa. Hofu ikatanda kwao, wasijue nini cha kufanya kutokana na mvutano baina yao na watu wanaotaka kuondoka eneo hilo.
Huu mgogoro umetuathiri sana sana. Tumeshindwa kufanya mambo ya maendeleo. Tumekuwa tukijenga nyumba ambazo hazina hata maendeleo. Tumejenga nyumba za hali ya chini. Tumeweka pesa zetu mbali, tungeweza kuziwekeza katika eneo hili kama mgogoro ungeisha mapema.
Kwa kweli tunashukuru sana, manake hii kero ilizidi sana hapa Meko. Hatulali, nyumba zetu hatumalizi, tukiuliza kila siku ungeambia mkijenga hapa mnabomolewa.
Hata hivyo, meya wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Boniface Jacob akawafumbua macho kuwa migogoro mingi ni migogoro hewa.
Watendaji wetu, maafisa ardhi, mipango miji, wanavaa sura kama ni serikali dhidi ya kupambana na mwananchi au kikundi cha wananchi. Huo mgogoro wa aina ya kwanza. Mgogoro wa pili, wananchi kwa wananchi, kuna wananchi wachache wanavaa udalali dhidi ya wenzao.
Na hapa meya huyo anaeleza hatua zilizochukuliwa dhidi ya mgogoro wa ardhi katika eneo la Meko na Mji Mpya katika kata ya Kunduchi.
Kesi ya nyumba bora na wenzie. Kesi ya pili ni mzee Sarehe Steward na wenzie. Hawa wote kwa pamoja tukakaa nao manispaa tukawaambia, jamani, hizi kesi tuzimalize kama tulivyowaambia wananchi. Ili tuzimalize, mnahitaji manispaa tuseme pale hatuvunji na lile eneo ni la kwenu.
Kwa mujibu wa meya wa Kinondoni jijini Dar es Salaam, mara baada ya kesi iliyofunguliwa na wananchi dhidi ya manispaa hiyo kuondolewa mahakamani, wananchi wataanza kupimiwa maeneo yao.
Ilikuwa ni taarifa ya Ntibashima Edward ambayo imesomwa na Asia Matona na sio Jacqueline Kombe kama ambavyo nilikutambulisha hapo awali. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinakabiliwa na vijana wengi wasio na ajira, kwa kuwa imekuwa ni kawaida kwa vijana kukata tamaa ya kujiajiri na kusubiri kuajiriwa. Kwa kutambua hali hiyo, Clouds Media Group imekuwa ikitoa semina za fursa kwa vijana na Watanzania kwa ujumla kwa kuwashirikisha watu waliofanikiwa ili waeleze mbinu na changamoto walizopitia kabla ya kufikia mafanikio walionayo. Tayari semina za fursa zimeanza kushika kasi na leo fursa imeanzia mkoa wa Dodoma na viunga vyake, ambapo wakazi wamejuzwa fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mkoa huo na maeneo yanayowazunguka. Ukumbi wa Royal Village hii leo ulikuwa katika wakati mgumu kutokana na watu kufurika na wengine kulazimika kukaa nje ya ukumbi huo tayari kwa kufuatilia semina hiyo ya kwanza ya fursa kwa mwaka huu. Wakati akifungua semina hiyo, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group Ruge Mutahaba akazungumza yafuatayo.
Biashara kubwa iko kwenye consumable products, kitu ambacho kinatumika kila wakati na kitakwisha, inabidi uchukue kingine. Hiyo ndio biashara kubwa. Products za kike zinafuata katika hiyo level ya kufikiria. Sasa wakina dada ambao ni mahodari katika mitandao bado hawaitumii mitandao ipasavyo kufanya biashara ya namna hii. Kwa hiyo watu kama kina Maznat anafanya kazi ya kupamba maharusi, pamba masherehe. Anakuambia na ni ukweli, hakuna wiki itakayopita ambako hakuna sherehe. Sasa hebu tuangalie fursa katika namna ambavyo, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo havikwepeki, na inawezekana hakuna shule yoyote ile kuanzia shule ya msingi, sekondari, chuo ambacho unakutana hiyo, unakutana na chuo cha kwanza sasa cha mtu anaitwa Shea Luges ambaye alianza kuuza tu vipodozi katika hali ya kawaida.
Na mbali na mkurugenzi huyo wa vipindi na uzalishaji hapa Clouds Media Group, lakini msanii Mrisho Mpoto ni miongoni mwa waliopewa nafasi ya kuzungumza wakati wa semina hiyo.
Tunapoongeza thamani ni lazima tujiulize tunataka kuongeza thamani wapi, kwenye nini? Ukiangalia watu wanataja hela, kila mtu anafanya anachokifanya, anajaribu anachojaribu, anataka hela. How much do you want? Hakuna kitu kinaitwa bahati. Utasema eti oh, kwa bahati leo nimekutana na timu ya Fursa tena, nimeenda nimepata bahati. Aliwaambia kuniambia mwalimu wangu Ruge, hakuna neno bahati. Ni utayari, unapokutana na matayarisho ndio kinatokea unachokiona.
Hayo ni baadhi ya yaliyojiri katika ufunguzi wa semina hii ya fursa ambayo imefanyika huko mkoani Dodoma. Rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS John Seka amewataka mawakili kufikisha huduma za kisheria katika maeneo ya vijijini yenye migogoro ya ardhi pamoja na migogoro ya mirathi ili wananchi waweze kupata haki zao. Taarifa ambayo imeandaliwa na Beatrice Gerald kutoka Arusha inasomwa hapa studio na Haris Kapiga.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa chama hicho, amesema licha ya uchache wa mawakili ukilinganisha na uhitaji mkubwa wa sheria, chama hicho kinaendeleza juhudi za kuwatetea wananchi wa hali ya chini wenye kipato cha chini kupitia utaratibu maalum waliouanzisha.
Kwa wale wanachama ambao baada ya kuwathibitisha kwamba hawawezi kumudu gharama za uwakili, lakini wana kesi inayostahili, tumekuwa tunatoa msaada. Na kwenye kesi hizi, hasa kwenye mashauri ya dawa, unakuta ni kesi zinazohusiana na mirathi, kesi zinazohusiana na masuala ya migogoro ya ardhi, hasa pale inapohusisha wakina mama na aina ya wananchi wengine wanyonge.
Kwa upande wake, jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Ferdinand Wambali amewataka mawakili kuzingatia maadili yao ili wananchi wanaowakilisha waweze kupata haki zao na kuziwezesha mahakama kutenda haki.
Hii ni kwa sisi tunaofanya kazi katika hiki chombo cha mahakama kuwa waadilifu na waaminifu katika kazi zetu tunazozifanya.
Jaji huyo amesema Mahakama ya Tanzania ina mpango mkakati wa mwaka 2016-2020 unaolenga kuboresha utendaji kazi wa mahakama na kutoa haki kwa wakati.
Wajibu wa mahakama ni nini? Ni kuhakikisha kwamba inaamua mashauri kwa haki, na itaamua mashauri kwa haki kama wale wanayoyafikisha mahakamani wameyafikisha kwa njia iliyo nzuri zaidi, kwa maana ya kwamba wamesema ukweli, wameleta nyaraka zinazohusika ili mahakama iweze kutoa uamuzi ulio wa haki. Kwa hiyo katika hilo pia nimewataka kuelewa kwamba katika utoaji haki yapo matatizo kadhaa.
Ushirikiano kati ya mawakili na mahakama za Tanzania huenda ukaboresha ufanisi wa upatikanaji wa haki katika chombo hicho muhimu.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na sasa hebu tumuone rafiki yetu Mwewe ameelekea maeneo ya wapi.
Uongozi wa shule ya msingi ya Muungano katika hili ambalo Mwewe ameliona, hakika hana kinyongo chochote cha kushindwa kuwapongeza. Mmekiona choo hiki cha ndugu zetu wenye mahitaji maalum, yani watu wenye ulemavu eh? Hakika katika hili Mwewe anawapongeza sana kwa kuwakumbuka na kuwajali ndugu zetu hawa. Huu ndio uzalendo na huu ndio uungwana. Uungwana ni vitendo, kama ulikuwa ujui. Choo kinapendeza hiki, si mmekiona? Basi huu unapaswa kuwa mfano tu wa kuigwa kwa shule zingine. Ndiyo, igeni mfano huu ulioonyeshwa na shule hii ya msingi ya Muungano. Mwewe anasema ni vyema basi kuwakumbuka ndugu zetu wenye ulemavu, kwa kuwa wanakabiliwa na changamoto nyingi, hasa pale wanapotumia vyoo vya kuchangia na watu wasio walemavu. Basi kabla Mwewe hajatambaza mbawa zake katika shule hii, anawakumbusha nyie msio na ulemavu, waachieni ndugu zetu wenye mahitaji maalum watumie vyoo vyao hivi vizuri, ni vyao hivi, msiwaingilie wala msiwafuate fuate huko walipo. Kutoka shule ya msingi ya Muungano iliyopo wilayani Temeke, Mwewe amemaliza na anavuta nguvu mbawa zake, kisha anajiachia kama unavyomuona hapo mawinguni.
Unajua, ukifanya kitu kizuri Mwewe atakupa sifa tu, na ndio maana ameendelea kusifia shule ya msingi Muungano kwa kufanya jambo zuri kama hili. Tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa Kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.